Lakini leo nimekuja na mitihani kupitia yule binti ambaye ni Mariam. Anahitaji ndoa na nyinyi mmeniambia nisioe zaidi ya kuleta uchafu wake katika mwili wake.
Haya ndugu zangu, mzee amerudi, babu yenu amerudi tena, amerudi na ujumbe mzito. Kuna maneno ameyapata huko shamba, na hamna mtu hata kusema haya maneno zaidi ya huyu.
Najua.
Mamdogo, mimi maneno gani niliyopeleka huko? Maana mimi nipo huku, babu yupo huko. Ina maana watu hawaoni au matendo yenu mnayoyafanya? Au mnaona nyie mnafanya vizuri? Watu majirani huko wanapowaona, na anakuja analala nje, anarudi asubuhi amevaa vinguo vifupi. Yaani mbona mnapenda kunionea mamdogo? Mimi nafikishaje maneno?
Ila huyu mbea sijui ataacha lini.
Jamani, mimi ananiuzi huyu. Shika maiki basi utangaze hadi uko nje utasikia.
Haya, ona leo babu amekasikia, babu amerudi ndo amejistiri, amevaa nguo za stara. Kumbe kuvaa hivyo anaweza kujistiri, anaweza, lakini anavaga nguo za ajabu.
Naombeni mnisaidie katika hilo, mlifupishe zoezi lake la kutaka kuolewa na mimi, ili nami niendelee kufanya kazi zangu katika usahihi. Maisha yangu nyinyi ndio mmeyashika, mafanikio yangu yapo katika himaya yenu. Nimeleta uchafu huu kama agano na mapatano tulivyopatana katika mabinti wote nitakokutana nao, basi nilete kile ambacho maji yao katika sehemu zao. Naomba mnisaidie, mpokee hiki nilichokileta. Hakika mafanikio yapo kwa niaba yenu na kwa niaba yangu.
Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani ni tatizo la wengi.
Shamaliza kikao chenu?
Oh, babu.
Ah, mjukuu wangu.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana babu.
Asante bwana.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam mjukuu wangu.
Karibu sana babu.
Asante.
Shikamoo babu.
Marhaba za leo.
Nzuri za huko.
Shamba tunamshukuru Mungu.
Haujatubebea hata kazawadi babu.
Kwa zawadi mjukuu wangu bado. Hiki kipindi hiki ni kipindi cha kilimo.
Ah babu, hata kamuogo.
Muogo nimletee nani?
Tuletee sisi wajukuu zako.
Ha. Mimi naita muogo hapa mnatafuna tafuna tu kama ngochingo hapa. Mingine utakuta nyumba pili, mingine imetupwa kwa barazani. Wakati muogo anatakiwa watu wamenye wamalize kate kate, naweka na nazi, watu wanafaidi hapa. Sifanyi hivyo mimi. Mtu akitaka sasa hivi muogo aje shamba mwenyewe.
Alafu babu, mama yuko wapi?
Mama yako yuko shamba. Mama yako yuko shamba. Anamalizia palizi yake kule malimo huko. Wewe umeshawahi kufika shamba?
Hapana, sijai kufika.
Ah, ndio sababu. Na
Mimi hata siku moja babu.
no. Sasa mnafanya hatari nyinyi.
Yeye dada hataki baki huko, sio mbaya. Mimi si nipo hapa naangalia nyumba baba.
Unaangalia nyumba lakini uangalie kwa heshima. Sio uangalie nyumba kwa dharau za kuweza kutukana watu, sio vizuri. Pale shamba pana mzunguko wa watu wengi sana. Wala hana wasiwasi. Akimaliza kupalilia basi.
Anatarajia kurudi lini?
Anaweza kurudi leo, anaweza kurudi kesho, karudi kesho kutwa, yeye mwenyewe tu mapenzi yake. Unajua kwa shamba kule kuna vitu vingi. Mwingine kapanda viazi, nipe viazi. Unapika unakula, unajua huko mjini kuna kazi gani ile. Umeshanisikia?
Basi sawa.
Asante, asante.
Kanipigia mie simu ji uko lele lele. Ji kanona udugu wangu. Jana ananipigia mie simu, oh namtaka mamu, nikamwambia mamu hata usijali. Yule kwangu mwenyewe nimemleta mwenyewe hapa.
Kwa hiyo unamfuata.
Sasa dada ananitaka mimi ili anipeleke wapi au anifanye nini? Yaani anataka nini? Yaani mimi ananitaka yani kisa nini?
Safi tu, karibu dada. Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Safi.
Naona mmetulia wenyewe.
Ah, tupo tena hapa na ndugu wangu. Hatuna shida.
Mimi mwenye kuchukua vitu vangu.
Sawa, nenda huko dada yupo. Eh. Umeona? Ji karudi ndugu wangu. Ji karudi yuko lele lele, yuko hivi. Unacheka?
Kuna kitu amekisahau kwangu.
Mamu.
Mimi nishaachana naye.
Yaani wewe
Nikajua labda kaja akakuachia hata viela ndio maana unafurahi hivyo.
Ji ana posho na Ji anakuhitaji wewe.
Yaani sawa, wewe ndio ulionielekeza maisha. Wewe ndio umenifanya mimi mjini nipajue vizuri. Lakini njia uliokuwa unanipitisha sio sahihi. Na dadangu, kama ulikuwa unanipenda kweli, ungetafutia kazi nifanye, ila sio kuuza mwili wangu kwa wanaume. Na sasa hivi ni over. Nimefika mwisho.
Yaani wewe unataka univue mie nguo kukata hilo dili la hela?
Yaani sasa hivi mimi siwezi kutoa mwili wangu sasa hivi kwenda kumtanulia mwanaume miguu yangu. Iko kitu mimi siwezi. Na kama unaweza, nimekumbuka. Hilo dili hilo kampe udugu. Naye hilo dili analiweza dakika mbili nyingi.
Wewe tena kusema hivyo.
Ehe, haya anapatikanaje?
Sasa hivi, yaani nakwambia nikinyanyua simu tu hapa nikimpigia huyu hapa. Tena kishamwambia mamu yuko hapa. Anachelewesha nini? 300,000 tu yuko sasa hivi udugu wangu aso kweli.
Mimi naongelea msusi dada.
Kuhusu wewe msusi hata usijali. Mimi nikishampigia tu simu udugu wangu nitakujulisha na wewe pia uende hapo kwake nitakupeleka. Shida ni nini?
Haya, kwa heri.
Haya.
Mimi jamani, msilaumiane kwamba nani kapiga simu kwa babu. Mimi simu napigiwa nyingi sana kutokana na mambo yenu hapa nyumbani. Mnatukana hapo wapangaji, mnaambia wapangaji kwani nyumba hii ya kwenu, nyumba hii ya babu. Sasa hizo sio desturi nzuri za kibinadamu. Alafu kuna kitu kimoja, na kwa nini ujirekebishe mjukuu wangu? Sifa zako, unavaa nguo zisizoeleweka. Hivi leo nguo hizo ulizovaa kwa sababu umejua babu amekuja, na aliyekuambia ni mama yako kwamba na leo usije hivyo, lakini sio vazi lako hilo. Sasa hivyo sio vizuri. Unajua hata Mungu aweza akakupenda ukifanya mambo maovu. Ukifanya mambo mema atakulipa mema, ukifanya maovu atakulipa maovu. Hiyo ni kazi ya Mungu. Yeye mwenyewe Mungu anasema la yukallifu Allahu nafsan ila wusaha. Mwanadamu wangu nimemwacha huru kwa kila kitu, yeye mwenyewe tu apotee. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakuacha huru ufanye jambo unalolipenda, lakini jambo la kheri Mungu atakuzidishia. Ukifanya shari, Mwenyezi Mungu anakuandikia dhambi na ana waandishi wake kaweka kwetu sisi tunao. Kwa hiyo natakiwa ujihadhari. Alafu mama yangu, wewe ndio mwenye makosa makubwa. Hujamfunza naa katika maumbile mazuri, na umemzaa vizuri, lakini bado hujampa zile hekima za kibinadamu, hekima za kimungu. Mwogopeni Mungu. Namuona hapa Mina anafanya ibada, anasoma Qur'ani. Kwa nini usimfuatie mtoto mdogo huyu? Sio vizuri. Takiwa mama ujirekebishe. Tayari umri unakwenda huo. Sijui kama unajua hata kutawadha, sijui. Swala mama, swala ndio kitu kizuri na ndio kitu bora tulichoambiwa. Tufanyeje? Tuswali, tufanye ibada. Yaani hiyo ni amri, sio ombi. Umeshanielewa sijui? Yaani swala ni amri, sio ombi.
Natimiza kila agano mtakalonipa. Katika ulimwengu wa mwili nitaonekana nadhifu, lakini katika ulimwengu wa roho nitawatumikia nyinyi. Agano hili katika mafanikio na ahidi, nitawapambania wengi waje. Hasa hasa nahitaji imamu aje aingie katika himaya hii. Wale wote wenye imani ya kweli nataka waje kukuabudu wewe kama mimi ninavyokuabudu. Nitatumikia yale mavazi ama vile viatu mlivyonipa, vitakuwa ndio maisha yangu. Amri zote mlizonipa nitatii na nitazizingatia. Hamtaki niwe na usafiri katika mji ambao ninaoishi.
Niwe mimi kama mimi, kama vile viatu mlivyonipa vitakuwa ndio maisha yangu. Amri zote mlizonipa nitatii na nitazizingatia.
Usifanye hicho anachokitaka huyo mwanamke. Badala yake sisi tutakupa dawa. Dawa ambayo utaifukizia picha yake kisha ukampe kama zawadi. Pindi atakapoipokea tu ujue kuwa umeshinda. Hatukugasi tena juu ya hilo swala.
Takiwa kila Muislamu aswali. Sio kwamba kila anayeswali anakwenda peponi. Kwanza ondoa hiyo. Watu wengi sana elimu hizo ndio wanapotosha watu. Kama ukiswali utakwenda peponi. Swala ni amri ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ana amri yake mwenyewe kwenda kukutia motoni, kwenda kukutia peponi kwa yale matendo yako. Kwa sababu yale mambo yako yote mazuri yatakusanywa pamoja. Lakini kitu cha kwanza kitakachotangulizwa ni swala. Alafu vingine vinafuatia. Kwa hiyo vikiunganishwa unapata kitu kizuri. Mungu anakuweka mahali pazuri. Sawa?
Sawa babu.
Shukrani sana mjukuu wangu. Mina, na kitu kimoja ambacho nataka nikuulize mjukuu wangu.
Abe babu.
Ndoa vipi?
Hilo babu, kuhusu ndoa, hilo halina shida. Ila changamoto ni moja tu, maana mwenzangu ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Maana yeye anaitwa Ima, mimi naitwa Mina. Lakini niliongea naye, yupo tu hapo karibu hapo, anafanya biashara ya gesi hapo dukani hapo karibu na masjidi kwenu hapo. Nimeongea naye akasema atakuja. Kwa hiyo inshallah Mungu akijalia atafika hapa nyumbani. Na nilimuelekeza kuwa umesafiri. Kwa hiyo nilimwambia babu ukirudi aje. Kwa hiyo atakuja.
Shukrani sana. Unajua maana ya kukuuliza wewe upate ndoa?
Hapana.
Busara zako na hekima zako. Kwa sababu wakati inaingia umesema kwamba mama muogope Mungu wewe. Kile ni kitu kikubwa sana kumwambia mtu. Mtu mwenye fikra na akili na ubongo unaofanya kazi atajua kwa nini umenieleza hivi. Kama ni mtu mzima atasema tu kwamba mtoto mdogo mzima yule anaambia jambo kama hilo, lakini itakuwa limemuingia. Jambo kubwa sana mwanangu.
Nashukuru babu.
Na Mungu atakubariki mjukuu wangu.
Asante sana.
Sawa? Shukrani sana. Basi tufanye hivyo. Na ukikutana tena Ima, mwambie babu atakuja ukutane naye. Kwanza niongee naye kabla ya kikao cha pamoja na ndugu.
Hilo halina shida babu.
Nimjue kwamba ana msimamo gani.
Sawa.
Sawa eh? Mimi nilikuwa kwa msimamo. Akikubali msimamo wangu safi sana. Lakini akiukataa na hakika mimi nitachukia.
Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani.
Dada. Oye dada. Dada. Mimi nitakufa. Mimi nanenepa. Kwa dada.
Unakwenda wapi na hilo poti?
Chakula kitamu sana mama. Hivi kweli ni kuvumilia kula chakula kitamu kama wewe?
Ndio maana Wakristo na Waislamu tuko tofauti. Muislamu akishafuturu ndani kamaliza kashiba, aende anakula namna hiyo.
Mama, chakula hiki kitamu hadi kichungu nyaji hapa. Nikaona kwani kuroba mtu kubeba moto pote ndiye kalia daku. Hiki naenda kulia daku. Mama, ukweli nikushukuru kweli.
Mwanzo dadangu aliponifuata, kaka nimepata mchumba, anataka nioe lakini natakiwa nibadilishe dini. Nikamwambia we, ubadilishe dini? Kumbe kabadilisha dini kaja kwa ni tajiri. Kiukweli mama nikushukuru kumzaa tajiri.
Nasema kesho utaikuta futari ya miogo hapa.
Nini?
Miogo.
Nikila miogo mama mwenzako nasikia kirungulila. Unataka nile miogo mimi nisikie kirungulila. Mimi kama hivi vitambi tambi vinyama.
Mbona utapasuka mwaka huu?
Sijakiona chakula kitamu kama hiki, sijakiona chakula kitamu kama hiki. Ah, kweli. Mama, hii tambi ilitwa na nazi eh? Cheki. Cheki. Tambi mama imetiwa nazi.
Leo ulifuturu wapi?
Nimefuturu hapa hapa nyumbani.
Kwa kina Fau hujaenda kufuturu leo?
Kwa nini iwe kwa kina Fau?
Sio kwa kina Fau tu. Ulimwomba hadi Esther uende ukafuturu kwao.
Mimi nimeomba kwenda kufuturu kwa kina Esther.
Mimi Esther aliniambia.
Hapana, haikuwa hivyo.
Sasa ilikuwaje?
Ilikuwa hivi. Pale tulivyoachana, mimi si niliongozana na yeye. Kuna mada tulikuwa tunaongelea.
Kitu nataka nikwambie. Kitu gani hicho rafiki yangu?
Sio kikubwa sana useme kukumize kichwa. Hapana. Si unajua sisi Wakristo tumeanza kufunga leo.
Ndiyo rafiki yangu.
Kesho Waislamu wanaanza kufunga. Rafiki yangu Fau kanialika. Hiki kipindi cha mfungo niendage kufuturu kwao.
Sawa, lakini rafiki yangu, kumbuka mimi na wewe Wakristo. Yule ni Muislamu, unaonaje ukaja kufuturu kwetu?
Lakini yeye ndo wa kwanza kaniomba.
Wewe umesoma mafundisho wewe?
Ndio nimesoma.
Dini yetu ndio inaruhusu hivyo. Wale wana dini yao na sisi tuna dini yetu. Wale wanafunga yao na sisi tunafunga yetu. Sijui unaelewa rafiki yangu? Kwa hiyo hapo ni vitu viwili tofauti. Akati mimi Mkristo mwenzako nipo, unaendaje ukaja kufuturu kwetu? Uachane na wale.
Sawa Jenifa. Lakini si unajua tena yeye ndo kaniomba.
Wao wanafunga siku 30. Sisi tunafunga siku 40. Hivyo 10 utaenda kufuturu wapi? Mimi ninayokuambia ni ya ukweli. Kama unaniona mimi muongo, kamuulize hata katikista wetu yule, atakwambia. Sio kwamba mimi nawakandia Waislamu, ila huu ndio ukweli rafiki yangu. Mimi na wewe ni Wakristo, utaendaje kufuturu kwa Waislamu? Unatuaibisha sisi Wakristo wenzako. Unapata dhambi rafiki yangu.
Kwa kuwa umeniomba Jeni, usijali, mimi nakuja kwenu.
Kwa hiyo ukifika muda wa kufuturu nikuone nyumbani. Na huyo kama akakualika muache, kwani akakualika kuna shida?
Sawa, tusiongee mengi rafiki yangu, nimekuelewa.
Sawa, lakini mimi nataka muda wa kufuturu ukifika nikuone nyumbani.
Sawa, hamna shida.
Basi sawa.
Haya, Haya.
Usalimie bibi.
Kumbe ndivyo ilivyokuwa. Basi sasa si mtu mzuri. Itabidi tuwe naye makini.
Yaani mpaka mnaniogopesha.
Basi usihofu. Unaweza hata ukaja ukafuturu kwetu.
Yaani naogopa kwa kweli.
Wewe usiogope. Esther ni Esther na mimi ni mimi.
Hata Esther alisema hivyo hivyo. Lakini cheki kilichotokea.
Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani ni tatizo la wengi. Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani ni tatizo la wengi. Imani sio kujipamba kwa matendo mazuri, kumbe ndani ufanyayo ni machafu. Imani sio kujipamba kwa matendo mazuri, kumbe ndani ufanyayo ni machafu. Mbaya zaidi kujifanya umefunga mbele za watu, kwa kujificha Shinda vyema ila usiku anazini. Kuna wengine wanafunga.